Nimetoa maelekezo tarehe 20 uchafu utoke. Kwa nini haujatoka? Ndio hizo hadithi mnazonipa sasa. Tufanyeje rasi hapo unafikiri wewe?
Solution ya kumpata owner kwa namna yoyote apatikane, apatikane aje tumpe maelekezo, na pia kwa sababu ulishatoa maelekezo ambayo hayajatekelezwa, nalo liwe noted kama ni.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu ile eneo mpaka sasa lina mgogoro, na pamoja na kwamba ulitoa maelekezo kama kiongozi wa serikali, yale maelekezo hayakuweza kufanyiwa kazi. Na shauri ile eneo liwekwe chini ya usimamizi wa serikali mpaka pale mamlaka zinazohusika zitakapoweza kupata ufumbuzi wa ile eneo. Ni hayo tu mkuu.
Kutokea hiyo tarehe 10 nilipotoa tangazo, niwaambie mara kadhaa wamekuja ofisini kwangu na wameleta documents tofauti tofauti, lakini nijitahidi sana kuvumilia iko kishawishi cha kutokuzielewa hizi mpaka nifike leo hapa. Lakini inaonekana zile documents zilizoletwa na maelezo kadhaa waliotoa yamejithibitisha, na bahati nzuri tumepata na hati waliokuwa nayo hao Quality Group, ambayo kwa maneno yao na documents zilizoko ndani hapa, kamishina wa ardhi wa kanda yuko hapa, msajili wa ardhi wa kanda yuko hapa, tuliwaita. Inaonekana walianza mchakato wa transfer kutoka African Tanneries hiyo Casco, Cosco au Casco kwenda Quality Group kupitia kampuni tanzu ya Skyscrapers. Sasa mimi sina mengi sana kwa sababu shughuli hii ya kitaalamu. Ukitaka kusema eti mimi ni mkuu wa mkoa ni genius, kwamba ukishapata faili tu ukapata document ukasikiliza maelezo kwa saa moja na nusu mawili basi ukapata tafsiri sahihi, itakuwa ni upotoshaji. Tupeane nafasi tukafanye fact finding, tupate taarifa za kutosha, tushauri mamlaka zote na kwa sababu hili ni swala la viwanda. Hapa kutakuwa na wizara ya viwanda, kutakuwa na msajili wa hazina, mambo haya ya privatization yalikuwa yanawagusa huko na watu wengi. Kwa hiyo huu ni mfumo wa serikali, na mfumo wa serikali sio mamlaka ya mkuu wa mkoa peke yake. Sisi mkoani hapa tunafanya kipande chetu kwa mamlaka yetu kulinda interest za nchi kwa kipande hiki, kwa sababu ndio viapo vyetu vinakofall. Sasa vingine tutafanya consultations na mengine yako kwenye mamlaka zingine. Kwa hiyo kwa kipindi hiko, kwa ushauri uliopatikana na hali ilivyo sasa hivi, tutachukua funguo zote na tutafunga hili eneo, hasa maeneo yale ya warehouse tutayafunga, na sasa hakutakuwa na mtu mwingine mwenye control ya hili eneo zaidi ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Na naomba hapa mweleke, unaposema ofisi ya mkuu wa mkoa ni mpaka yule mlinzi pale getini kwangu ni sehemu ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo naomba nieleweke, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza mimi ndio msimamizi wake mkuu. Kwa hiyo nasema tutafunga, na sasa hivi tutaondoka na hizo funguo, na hakutakuwa na cha African Tanneries kwa sasa wala cha Quality Group kuingia hapa. Tunafunga na funguo zitakabidhiwa na rasi, tufanye utaratibu wa kupalinda hapa kuanzia sasa. Na tunaomba wale walinzi waliokuwa wa Caspian na walinzi wa Quality Group watawanyike tu, lakini watawanyike pale watakaporuhusiwa, kwa maana pale rasi atakapokuwa ameshachukua ulinzi wa hapa, wao watakabidhi na kuondoka. Sijui kama tunaelewana. Wasije wakaondoka sasa hivi alafu baadaye tukaja kugundua kuna vitu wameondoka navyo, tutahangaika nao. Kwa hiyo wasubiri. Naposema kutawanyika ni kwamba wasubiri baada ya taratibu zitakazowekwa na katibu tawala wa mkoa kukamilika na kuweka ulinzi atakaouleta, ndiko wao wataruhusiwa kutawanyika. Kwa hiyo asitawanyike mtu kabla huo utaratibu haujakamilika, la sivyo tutamtafuta Na tokea tutakapompata tutakuwa naye kwa maana ya kumtilia shaka kwamba baada ya kutoa maelezo yote haya kilichomkimbiza ni nini.